Kama unaandika, mimi leo nitahubiri, nitakwenda kiinjilisti kidogo. Kwa hiyo sisi tumelelewa katika maadili ya ualimu, kwa hiyo inabidi tujifunze na uinjilisti kidogo. Haleluya. Haleluya kanisa. Kama unaandika, unaweza ukaandika somo ambalo nimelipa kichwa, usilie Mungu yuko kwa ajili yako. Usilie, Mungu yuko kwa ajili yako. Kama unaweza kurudia kichwa cha somo, mwambie jirani yako, usilie, Mungu yuko kwa ajili yako. Unajua katika dunia tunayoishi tunakutana na mambo mengi sana. Changamoto kila kona. Yaani ukizunguka huku changamoto, ukienda huku changamoto, ukienda mbele changamoto, ukirudi nyuma changamoto. Lakini leo nimekuja na ujumbe kupitia neno la Mungu kwamba usilie, Mungu yuko kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kama mtu mmoja anaelewa sema amen. Kama mtu mmoja anaelewa sema amen. Sema amina, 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 amina. Haleluya. Mungu yuko kwa ajili yako. Haijalishi magumu mangapi unapitia, haijalishi changamoto gani unaopitia, ninachoelewa ni kwamba Mungu yuko kwa ajili yako. Unajua kuna magonjwa ambayo ukiyapata madaktari wanakuambia hayana dawa. Ukipata kansa, yani wewe unasubiria tu kufa, utakuwa unapata matibabu tu ya kusogeza siku, ya kuchomelewa mionzi. Ukipata ukimwi, madaktari wenyewe wamekosa majibu, lakini tunaye Mungu anaye majibu. Haleluya, haleluya. Yeye yuko juu ya vyote. Hakuna haja ya kuogopa, Mungu yuko kwa ajili yako. Hakuna haja ya kuogopa, Mungu yuko kwa ajili yako. Hata kama wamekwambia hawezi kuzaa, Mungu akisema ndio, hakuna anayeweza kupinga. Haleluya, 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 haleluya. Mungu yuko kwa ajili yako. Jiambie mwenyewe, Mungu yuko kwa ajili yangu. Jiambie mwenyewe, Mungu yuko kwa ajili yangu. Sasa kama Mungu amesema yes, nani apinge? Hakuna wa kupinga kama Bwana amesema ni ndio. Kama Bwana amesema ni ndio, ni ndio, hakuna anayeweza kupinga. Bwana yuko kwa ajili yako. Ehe, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hata wachawi wajikusanye kijiji kizima, kama Bwana yuko upande wako, hakuna anayeweza kupinga. Haleluya, haleluya. Huo ni utangulizi. Ngoja tusome kwanza angalau mistari michache, nisionekane kwamba nimeanza kuhubiri alafu nimesahau maandiko. Marko 5:25. Marko 5:25 mpaka 29. Mwingine atafungua Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na mwingine atafungua Yohana sura ile ya 11. Marko 5:25.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Amen.
Amen. Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Ndiyo.
Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha mkutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Amen.
Amen. Yohana 11 mstari wa 20 hadi 26.
Yohana 11 na mstari wa 20 mpaka 26, Biblia inasema, mstari wa 20 mpaka 26, Biblia inasema, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki na Mariamu. Alikwenda kumlaki na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atatupa. Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokuwa atakuwa anaishi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Soma na mstari wa 38 hadi 39.
Mstari wa 38 mpaka 39 anasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Endelee.
Amekuwa maiti siku 4. Endelea.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu?
Asante. Naomba kama umeshaandika nikodolee macho uniangalie kama unanidai. Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Biblia inaeleza kwa habari ya mama mmoja ambaye alikuwa na tatizo sugu. Sema sugu.
Sugu.
Biblia inasema katika Marko 5:25 kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anateseka kwa tatizo la kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Ukisoma Biblia inaeleza kwamba alisumbuka sana na hili tatizo na akawaona madaktari bingwa, matabibu. Tabibu ni daktari bingwa, physician, ambaye amesoma mpaka amefikia masters, ana elimu ya kutosha. Biblia inasema huyu mama alihangaika mikononi mwa matabibu wengi, lakini asipate dawa. Ameteseka kwa muda mrefu, na kwa bahati mbaya desturi za Wayahudi ni kwamba ulikuwa ukikutwa na tatizo kama hilo unaonekana ni mtu najisi, maana ulitengwa na jamii. Ukionekana ni mtu najisi unatengwa kidogo na jamii, hauwezi kushirikishana chochote na jamii, hauwezi kuchangamana kama hivi. Kwa hiyo alikuwa ametengwa na jamii, alikuwa ametengwa na familia, alikuwa ametengwa na jamii yake. Alikuwa akienda kanisani anakaa huko nje, haruhusiwi kuchangamana. Na desturi za Wayahudi zilikuwa zimeweka sheria nzito kwa yeyote ambaye alikuwa ni najisi, akikutwa amechangamana sharti apigwe mawe mpaka afe. Halo, halo, halo. Biblia inasema alitumia mali zake zote alizokuwa nazo, akienda kwa kila tabibu, kila daktari bingwa, lakini Biblia inasema hakupata dawa. Siku moja anasikia habari za Yesu, kwamba Yesu anapita mahala pale, anasikia kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafufua.
Ndio.
Mama aliposikia habari za Yesu akasema, sheria za Wayahudi ni kwamba sitakiwi kuchangamana.
Yes.
Ni kweli sitakiwi, lakini kwa sababu mimi ndiye ninayesumbuka na tatizo, lazima nitoke niende.
Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Biblia yangu inaniambia yule mama akaadhimia moyoni mwake, sema ehe, sema ehe, niseme nisiseme? Yule mama akaadhimia moyoni mwake kwamba lazima niende, na naamini kabisa nikikutana na Yesu ambaye ni mwanaume zaidi ya wanaume wote, mfalme wa wafalme, nikigusa vazi lake lazima nitapokea uponyaji.
Yes.
Sema ehe, haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbuka sheria za Wayahudi ni kwamba ukigundulika umechangamana lazima upigwe mawe mpaka
Ufe.
Ufe.
mpaka
Ufe.
Ufe.
mpaka mpaka.
Ufe. Ufe.
Hakuangalia desturi za Wayahudi, akamtazama Yesu akasema, nitatoka kinyume na desturi, nitakapogusa vazi la Yesu nitaona mabadiliko. Biblia yangu inaniambia akaadhimia moyoni mwake kwamba nitatoka. Haleluya, haleluya. Sikiliza, sikiliza.
Ndio.
Unaweza ukawa nalo Unalo tatizo, yamkini unaogopa hata kumshirikisha rafiki yako. Ninakwambia mchana wa leo yupo Bwana wa mabwana ambaye ukimshirikisha shida yako yuko tayari kukusaidia.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama akasema nitatoka, nitaenda, ninaamini nikimgusa Yesu lipo badiliko litatokea ndani yangu. Biblia inasema yule mama akachukua hatua ya imani, akatoka. Biblia inasema Yesu alikuwa anatembea na umati mkubwa wa watu. Biblia inasema akaanza kujipenyeza, akajipenyeza polepole. Mama najisi anajipenyeza, anavunja sheria ya Wayahudi, anajipenyeza. Biblia inasema akajipenyeza, akajipenyeza, akasogea. Haleluya.
Amen.
Niseme niseme, niseme nisiseme?
Sema. Sema.
Alipomkaribia Yesu kwa imani, akagusa vazi la Yesu. Puu. Niseme nikwambie kilichotokea pale pale.
Ndio.
Biblia inasema pale pale, sema pale pale, sema pale pale, sema pale pale, sema pale pale.
Pale pale pale
Biblia inasema tatizo lake la kutokwa na damu likaisha pale
pale pale pale pale.
pale pale pale. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza, unaweza ukawa na tatizo, unaogopa kuniambia mimi, unaogopa wakati mwingine kumwambia daktari wako, ni sawa, lakini yuko daktari wa madaktari ambaye
Kabisa.
Yes.
ukimwendea yeye, ukimpata yeye, anaweza kukusaidia.
Yes. Amen.
Biblia inasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata.
Milele.
He is the same yesterday, today and forever ever. Ni yeye yule yule jana, leo na milele yote.
Amen.
Halo, niseme nisiseme?
Hello. Sema.
Sema.
Unajua marafiki wanaweza wakabadilika, wazazi wanaweza wakabadilika, majirani wanaweza wakabadilika, hata wewe unaweza ukabadilika, hata mimi ninaweza kubadilika,
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ndio.
lakini habari njema ni kwamba Mungu wetu hawezi kubadilika.
Yes.
Mungu wetu hawezi kubadilika. Mungu wetu hawezi kubadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema, ninasikia kama kuna mtu amenigusa. Nasikia kuna mguso ambao sio wa kawaida. Kuna mtu mmoja amenigusa. Wanafunzi wakasema, Bwana mkubwa, hivi haujui kama kuna umati wa watu? Hebu angalia hawa watoto, hebu angalia hawa mama. Yesu akasema, hapana, nimekuwa kwenye huduma miaka mingi, sijawahi kuona mguso wa namna hii. Wanafunzi wanasema, watu wako wengi Bwana, lazima tukanyagane Bwana, tupo wengi, wababa wako wengi, wamama wako wengi, watoto wako wengi. Yesu anasema hapana, nipo kwenye huduma miaka mingi, lakini huu mguso ni wa tofauti. Huu mguso sio wa kawaida. Huu mguso sio wa kawaida.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwepo kanisani lakini usimguse Bwana. Unaweza kuwepo kanisani kumbe wewe ni msindikizaji tu. Wakati mwingine baba yetu askofu huwa anaenda Marekani, anaenda Australia, na wengine tunamsindikiza, tunafika mpaka airport, lakini kuingia kwenye ndege ni issue nyingine. Lazima uwe na documents. Haleluya, haleluya.
Amen.
Epuka usiwepo kanisani alafu ukawa nani?
Msindikizaji.
Msindikizaji.
Epuka usiwe kanisani alafu ukawa
Msindikizaji.
Msindikizaji.
Epuka usiwe kanisani alafu ukawa
Mtu wa kusindikiza wengine.
Msindikizaji.
hata kama usipojibu, epuka usiwe.
Msindikizaji.
Msindikizaji.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu akasema, kuna kamguso aka sio ka kawaida, ni kapekee. Tangia nianze huduma sijawahi kuona mtu akinigusa kwa staili hii. Hebu niambie, ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa?
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Sema.
Yule mama kwa sababu alikuwa anajua desturi za Wayahudi kwamba akisema alikuwa na tatizo hilo atapigwa mawe, akakausha. Lakini Bwana wa mabwana amefanya kazi.
Amen.
Yesu ameelewa kwamba kuna jambo limefanyika pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kumgusa Bwana mchana wa leo?
Amen.
Wangapi wako tayari kumgusa Bwana mchana wa leo?
Amen.
Na mimi nakwambia mchana wa leo, Haijalishi changamoto unaopitia, haijalishi tatizo unalolipitia, haijalishi tatizo la uchumi unaopitia, haijalishi changamoto unazozipitia, Bwana yupo kwa ajili yetu.
Amen.
Bwana yupo kwa ajili yetu.
Amen.
Bwana yupo kwa ajili yetu. Bwana yupo kwa ajili yetu.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Nikizungumza hivi wababa hawawezi kuelewa tatizo la huyu mama, lakini wamama angalau kwa 50% wanaweza wakanielewa. Wanaweza wakanielewa. Lakini nikwambie hili tatizo alikuwa tatizo la kawaida. Unajua kuna watu wana matatizo, tunaona wamevaa suruali kumbe wameanza na nepi wamevaa ndani. Kuna watu wanavaa nepi hivi haujui. Huyu mama alikuwa, nafikiri kama pampers zingekuwepo wakati huo angekuwa anavaa kwa sababu ya changamoto yake. Lakini msiba wake, Biblia inasema msiba wake ukakoma alipoamua kumgusa Yesu kwa kumaanisha.
Amen. Amen.
Amen.
Halo, mwambie jirani yako, ukimgusa Yesu kwa kumaanisha,
Lo, gusa Yesu kwa kumaanisha
atakutana na haja ulio nayo.
atakutana haja ulionayo, atakutana changamoto ulionayo, atakutana changamoto ulionayo,
Atakutana na changamoto ulio nayo. Atakutana na changamoto ulio nayo.
Atakutana
Atakutana na changamoto ulio nayo.
atakutana changamoto.
na
Mungu wetu hana umbali.
Mungu wetu.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msiba ukakoma pale pale. Kama huyu mama alikuwa ameolewa, maana yake alikuwa mbali na mume wake kwa muda wa miaka. Kama huyu mama alikuwa na watoto, alikuwa mbali na familia yake kwa muda gani?
Miaka 12.
12.
Wewe umeolewa, mume wako akasafiri akakaa miezi mitatu tu, simu zitakuwa zikatiki, si ndio? Sasa huyu mama alikuwa mbali mbali na familia yake kwa muda wa miaka 12. Unaweza ukapata picha ni msiba kiasi gani aliyokuwa nao. Lakini ye alipokutana na Yesu, mfalme wa wafalme, hakubaki kama alivyo, hakubaki kama alivyo, alibadilishwa.
Hey. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kumbuka kichwa cha somo, usilie, Mungu yuko kwa ajili yako. Usilie, Mungu yuko kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Usilie, Mungu yuko kwa ajili yako.
Amen.
Changamoto duniani ni nyingi, kila mmoja ana la kwake. Tukisema kila mmoja aje ashuhudie hapa changamoto anazozipitia, tunaweza tukaona kwamba huyu aliyetoka ana changamoto kubwa, lakini akiingia mwingine tunaona kumbe hii ni kubwa zaidi ya yule. Kila mmoja anaingia na changamoto nzito, na mimi nikikuelezea changamoto yangu hauwezi kuibeba, lakini yuko mwanaume wa wanaume ambaye anaweza akashughulika na changamoto zetu.
Yes.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Usilie, Mungu yuko kwa ajili yako. Ujue kuna wakati mwingine mwanaume anaweza akakutana na changamoto hadi machozi akatoka. Wababa si ni wagumu kulia eh? Ni wagumu. Lakini kuna wakati ukibanwa kwenye kona unatafakari, huku unadaiwa kodi, huku mtoto ada, huku unakaribia kufukuzwa na kurushwa nje, huku familia inakuchanganya, huku vikao vya familia wewe ndio uwaga utoaji michango ya familia, huku baba mkubwa anataka kukutangaza kukutenga familia nzima, maana yake hawakuelewi, huna hela, huku changamoto, huku kila kona unaweza ukajikuta unalia. Lakini nakwambia mchana na asubuhi ya leo usilie, kwa sababu Mungu yuko kwa ajili yako. Usilie, Bwana yuko kwa ajili yako.
Amen.
Usilie, Bwana yuko kwa ajili
Yangu.
Yangu.
Siku moja Petro akawa ameenda kwenye uvuvi. Katika nguzo mojawapo ya mitume wa Yesu, Petro alikuwa ni nguzo, lakini alikuwa ni mvuvi, na ni taaluma yake. Alikuwa ni mvuvi ambaye anajua kuvua, na alikuwa anafahamu kabisa kwamba uvuvi unatakiwa ufanyike usiku. Na Biblia yangu inaniambia usiku akawa ameenda kuvua, lakini alipokuwa anavua, Biblia inasema ametumia kila namna ya ujuzi wake, kila namna ya akili zake na uzoefu wake kwa ajili ya kuvua samaki.
Biblia inasema mpaka asubuhi asipate kitu. Na wakati ule Yesu akawa anaenda baharini, anamkuta Petro na wengine wanaosha nyavu zao, wako katika hali ya huzuni. Nikwambie, kile ambacho ulichokuwa ukikitarajia kichelewa, Biblia inasema moyo unafanya nini? Unaugua. Petro alikuwa anategemea angepata samaki. Sasa usiku kucha hajapata chochote, yupo anaosha nyavu. Unajua wakati mwingine baba akirudi nyumbani alitegemea atapata chochote, akirudi hana chochote. Hata mtoto akimwamkia unaweza kukuta anasema maraba, yaani anaitikia shikamoo ovyo ovyo tu kwa sababu amekasirika, hajapata chochote. Sielewi, Biblia haielezi, sijui kama hata Petro aliitikia salamu ya Yesu. Lakini Yesu alipomkuta Petro akamwambia, Petro, chukua nyavu zako zipeleke kilindini. Mara ya kwanza Petro anasema, inawezekanaje jambo hili? Inawezekanaje? Mimi ninaelewa, mimi ni professional katika kuvua. Sasa unaponiambia nipeleke nyavu mchana, inawezekanaje? Usiku tumekosa, mchana tutapata? Haiwezekani. Ikaingia kwenye akili ya Petro. Petro akasema hii haiwezekani. Lakini baada ya muda, niseme nisiseme?
Sema.
Baada ya muda Petro akasema, akaanza kupata ufahamu wa kimungu. Unajua Bwana anaweza akabadilisha mazingira. Hata kama walisema hautaweza kuolewa, Bwana anaweza akabadilisha mazingira.
Amen.
Hata kama walisema hautafanikiwa, Bwana anaweza akabadilisha mazingira.
Amen.
Ni kweli, ni kweli, umri wako unaelekea kuwa babu, umri wako unaelekea kuwa bibi, lakini Bwana anamwandaa mtu wako sahihi. Yuko chuo kikuu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Petro akasema, kwa neno lako ninaenda kuziachilia nyavu kilindini.
Ndio.
Biblia inasema Petro alipokubali kuzichukua nyavu, mchana ule akapata samaki wengi sana.
Ndio. Amen.
Samaki wengi mno.
Amen.
Unajua kilichofanyika? Akaanza kupiga yowe kwa kina Yakobo. Yakobo, uko wapi? Sogea upande huu, Bwana amefanya.
Amen.
Bwana amefanya. Bwana amefanya.
Amen.
Bwana amefanya.
Amen. Amen.
Biblia inasema wakapata samaki wengi. Kuna mazingira ambayo ukiangalia unaona kabisa imekuwa ni jioni. Kama unategemea kuolewa au kuoa, unaona masaa ni kama saa 12 jioni. Sema ehe. Yaani imekuwa saa 12 jioni. Unakaribia kuingia usiku, ujifunike shuka ulale. Lakini nakwambia jambo hili kwamba Bwana yuko tayari na ana uwezo wa kubadilisha mazingira.
Amen.
Anaweza akabadilisha mazingira.
Amen.
Anaweza akabadilisha jina lako. Ulikuwa unaitwa yule mama tasa, lakini watakuita mama fulani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunaye Mungu anaweza kubadilisha mazingira. Mungu asiyeshindwa, Mungu anayejibu kwa wakati, Mungu anayebadilisha mazingira. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Akabadilisha mazingira. Samaki ambao hawakupatikana usiku wakapatikana mchana.
Amen.
Mungu wetu hafungwi na majira.
Amen.
Ahadi zake ni kweli kwako.
Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, Mungu si mwanadamu aseme,
Uongo.
akisema ndio, ni nani atakayepinga?
Kuna.
Hivi tukijikusanya wote hapa tunaweza tukapinga lile ambalo Mungu ameliahidi katika maisha yetu?
Hapana.
Hapana.
Akisema ndio ni ndio, hakuna wa kupinga.
Yes.
Amen.
Yes.
Mungu anaweza akabadilisha majira. Yale ambayo yakawa yanaonekana hayawezekani yakawezekana tena.
Amen.
Yes.
Alo, ni changamoto gani unaopitia siku ya leo?
Hello.
Ni changamoto gani unaopitia? Nimekuja leo kukutia moyo kwamba usilie, Mungu yuko pamoja nawe.
Amen.
Amen.
Usilie mpendwa, Mungu yuko pamoja nawe.
Amen. Amen.
Usilie mpendwa, Mungu yuko pamoja nawe.
Amen.
Unajua, unaweza ukapitia kwenye hali ambayo madaktari bingwa wanakuja na wanakuambia tatizo lako. Unaweza ukahisi Mungu hayupo tena. Wanakwambia mama, kansa imekula kizazi, sasa imekula utumbo wote, imefika kwenye ini, Imefika kwenye mafigo. Mimi nafanya kazi hospitalini. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja hospitali, tukamfanyia vipimo, akapelekwa kufanyiwa vipimo. Yule jamaa aliyefanya vipimo akanipigia simu, oya, huyu nani yako huyu? Nikamwambia nini? Niambie ni nani yako, ni ndugu yako wa damu? Nikamwambia hapana, hapana, hapana. Oya, yani nikikata simu anapiga, namwambia niko busy kidogo. Hapana, niambie ni nani. Nilipomtafuta, ehe, niseme nisiseme? Sema mwanangu huyu wiki mbili amalizi. Kuna nini? Huyo amalizi. Sasa mengine nisiseme. Kuna magonjwa ambayo hata daktari kukupa majibu unaona wanashauriana, mara huyu kaingia, huyu katoka, nani ampe majibu? Kaingia huyu, mwingine kavaa kanzu nyeupe, mwingine anaingia amevaa kanzu ya blue. Jamani, nani ampe majibu? Maana yake inahitajika mtu ambaye anaweza kutoa majibu vizuri. Hapa unapewa majibu, unaweza ukajikuta umezimia, badala ya kupata nafuu ukapata shida zaidi. Kweli si kweli?
Kweli.
Hebu fikiria, mtu anakwambia, mpendwa, bado unaishi? Yani wewe ulitakiwa umekufa kwa vipimo vinavyoonyesha. Yani wewe, yani kama una akiba chonga na jeneza, maana yani hata hapo ulipo ni neema ya Bwana. Yani hautoboi wiki mbili. Nini jamani tatizo? Unajua una kansa imekula mguu mzima. Ehe, na hii ni lile limeshaisha. Yani hapa, yani tulifikiria kwanza wewe una Mungu, wewe ni mlokole. Kuna namna ambavyo unaweza ukapewa majibu, wewe mwenyewe unaanza kusikia kama haupo tena duniani, unaanza kuhisi hali ya hewa inabadilika, kana kwamba vile yani Mungu hayuko pamoja nawe, yani mambo yamefika tena hapa shingoni. Lakini nataka nikutangazie habari njema, yupo Mungu asiyeshindwa.
Amen. Yes.
Yupo Mungu asiyeshindwa.
Yes.
Cha msingi mguse Yesu kwa kumaanisha.
Amen.
Cha msingi kubali neno la Kristo kama Petro alivyolikubali neno la Kristo, tunaona matokeo.
Amen.
Ndio.
Ishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na Bwana akikukubali, hata daktari bingwa aseme hautaishi, oh, uzima utakuja kwako.
Amen. Amen.
Maana Biblia inasema mtaishi, hamtakufa, mtaishi, bali myasimulie matendo makubwa ya Bwana.
Yes. Amen.
Yupo kwa ajili yetu.
Amen.
Yes.
Kuna wakati unapita kwenye kibano, Yesu mwenyewe alipokuwa anasulubiwa, akasema, Baba, Baba, kama kuna uwezekano hichi kikombe, Baba, hichi kikombe kinifanyeje? Kama kuna uwezekano hichi kikombe kiniepuke. Lakini akasema mapenzi yako yafanye nini?
Yatimizwe.
Tatizo sio kuingia kwenye changamoto. Tatizo unamalizaje na changamoto? Tatizo unamalizaje changamoto yako?
Ndio.
Uko tayari kuwa kama Yesu kusema Bwana, mapenzi yako yatimizwe?
Amen.
Ni afadhali ufie kanisani kwenye madhabahu kuliko kuponea kwa mganga wa kienyeji.
Yes.
Haujanielewa bado? Ni afadhali uje hapa tukuombee, alafu Mungu aseme ni wakati wako umefika kufa, kuliko kwenda kwa mganga wa kienyeji na kupona. Haujanielewa bado? Kuna wakati kweli Mungu yupo kwa ajili yetu, lakini anasema hapana, muda wako umefika mwisho. Lakini tumwamini Mungu anaweza mambo yote, hakuna la kumshinda.
Amen.
Amen.
Wangapi wanaamini Bwana anaweza kufanya mambo yote, hakuna la kumshinda?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Habari nyingine ni habari ya Lazaro. Lazaro alikuwa ni mmoja wa marafiki wa Yesu. Kumbe akaugua. Yesu alikuwa na huduma nyingi. Na wale watu ambao mnapenda kulalamika sana, fulani anajitenga na wenzake, hatutafuti kwenye simu. Wewe umeshawahi kumtafuta? Kuna watu ni watu walawama sana. Yaani huyu mtoto atafuti watu. Wewe mbona sijawahi kuona simu yako tangia miaka 7 iliyopita? Tuko busy na huduma. Yesu akawa yuko busy na huduma. Ni vizuri kutafutana, usimlaumu mwenzako kama wewe humtafuti. Point yangu ni hii, ni vizuri kutafutana ndio, lakini usiwe wa kwanza kumlaumu mwenzako wakati wewe mwenyewe Tafutaneni. Oh, ukiona umemtafuta mara tatu mara nne akawa mzito, ndo una haki angalau kusema mpendwa, mbona kidogo. Na hata kwambia vocha mpendwa, nilitaka kukupigia alafu tena ukiweza mtumie na vocha. Si ni sawa eh?
Amen.
Sasa Yesu yuko kwenye huduma huku, kumbe Lazaro rafiki yake ameshakufa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ameshaoza. Mwanaume wa wanaume ndo anaingia. Anasema ngoja nikamtembelee rafiki yangu Lazaro. Kufika anakutana na Martha. Martha anasema ulikuwa wapi bwana mkubwa wewe? Muda wote tangia tunauguza, yani wewe haupo. Hivi wewe ni rafiki yake kwa muda wote tunauguza wewe haupo. Yani ungekuwepo bwana mkubwa, ungekuwepo. Kakaangu huyu asingekufa. Asema wewe tulia, Bwana atamfufua. Tunajua kwenye Torati kwamba huyu atafufuka siku ya mwisho. Sema tulia wewe, twende kaburini. Martha anasema bwana mkubwa, siku ya nne. Ujue Wayahudi walikuwa na desturi kwamba mtu akishakufa ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, ikifika siku ya tatu, hata kama amechukuliwa msukule arudi. Walikuwa wanaamini hivyo. Sasa ni siku ya nne, Martha anamwambia Yesu twende kaburini. Bwana, kufanya nini? Siku ya, yani ishapita siku ya tatu, sasa hivi tuko siku ya nne, ashaoza. Yesu anasema twende kaburini. Nikwambie, acha ubishi kwa Yesu.
Amen.
Acha ubishi kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Acha ubishi kwa Yesu.
Amen.
Chochote anachosema fanya.
Ndio.
Amen.
Unakumbuka kwenye harusi ya Kana, wakati divai imetindika, Mariamu anawaambia mitume wa Yesu, chochote atakachowaambia nyie, chochote atakachowaambia ninyi,
Fanyeni.
Fanyeni.
chochote atakachowaambia ninyi.
Fanyeni.
Fanyeni.
Sikiliza, acha ubishi. Kuna wakati mwingine ubishi wetu unatuponza.
Yes.
Acha ubishi, mtu wa Mungu. Bwana anapokuambia ufanye kitu fulani, acha ubishi.
Ndio.
Mwambie jirani yako, mshike mkono jirani yako, mwambie mpendwa, acha ubishi.
Pendwa, acha ubishi wako utakuponza.
Ubishi wako utakuponza. Mwambie jirani yako, acha ubishi.
Acha ubishi utakuponza.
Ubishi utakuponza. Na kuna watu ni wabishi. Unaambia hichi ni kinyesi. Mbona kama chocolate. Anataka aonje. Utakula mavi mpendwa, acha ubishi. Acha ubishi. Yesu anakuambia twende kaburini. Ah, bwana mkubwa, siku ya nne wewe twende kaburini. Najua ameshaoza bwana mkubwa, twende kaburini. Haleluya.
Amen.
Hey.
Yesu akamforce. Biblia zingekuwa zinaandika kila kitu, yamkini alimshika hata kwa nguvu, twende kaburini, twende kaburini. Martha akakubali. Walipofika kaburini, unajua makaburi ya desturi za Wayahudi inaonekana walikuwa wanaweka kwenye mwamba alafu wanaweka mawe mlangoni. Wamefika sasa pale. Yesu anasema toeni jiwe. Toeni jiwe. Sasa nani atatusaidia? Jamani, afu tunatoa, unajua wakati mwingine wanaona ni uzito kutoa jiwe kwa sababu hawaamini kinachoenda kutokea. Kwamba hata kama tukilitoa jiwe alafu iwe nini? Sikiliza, kuna wakati mwingine mazingira tunayopitia tunajisababishia kutopokea muujiza kwa sababu ya imani zetu zinatindika. Nikwambie, usipunguze imani kwa Bwana.
Amen.
Usipunguze imani yako kwa Bwana.
Amen.
Usipunguze imani yako kwa Bwana.
Amen.
Usipunguze imani yako kwa Bwana. Kwa sababu Biblia inasema yeye sio mwanadamu aseme uongo.
Amen. Yes.
Akiahidi anafanya.
Ah.
Amen.
Yesu akamwambia toeni jiwe. Biblia inasema wakaenda kulitoa jiwe. Biblia tunaona inasema Yesu akalia, akainua mikono yake juu, akaita Lazaro, akaita Lazaro, Lazaro. Tunamuona Lazaro anatoka kaburini, amefungwa na sanda. Watu wakaanza kumtukuza Bwana.
Amen.
Lazaro ametoka kaburini, aliyekuwa siku 4 ameoza. Lazaro anatoka kaburini, Lazaro amefufuka. Yesu amemwita Lazaro.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna Lazaro wako amekusononesha muda mrefu. Inawezekana ikawa ni uchumi wako, familia yako, hali yako ya ndoa, maisha yako.
Ndio. Ndio.
Unatamani hata kurudi kijijini. Nakwambia Bwana yupo, anaweza akabadilisha nyakati. Bwana yupo, anaweza kubadilisha nyakati. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaye Mungu asiyeshindwa.
Yes.
Wakati mwingine madaktari wanachanganyikiwa, wakiangalia vipimo vya kwanza wanasema Mbona tuliona una tatizo fulani?
Ndio.
Baada ya Bwana kufanya, wanasema wewe umetoka wapi? Nimetoka kwa mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Anaweza kubadilisha mazingira Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Lazaro wako ni nini? Huduma yako inasinyaa. Maisha yako ya kumpenda Mungu yanasinyaa. Huyo ni Lazaro. Ni Lazaro. Mimi siwezi kufanya urudi kwenye mstari wako, siwezi. Ni siku ya 4, ni kama Martha tu, siwezi. Lakini ninachotaka kukusaidia mchana wa leo, muangalie Yesu, muangalie Bwana wa mabwana, muangalie Yesu akusaidie.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukisoma Isaya 41 na mstari wa 10, Isaya 41 na mstari wa 10, Biblia inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Biblia inasema usiogope, usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Amen.
Usifadhaike kwa maana Bwana ni Mungu wako, atakutia nguvu na atakusaidia.
Amen.
Biblia inasema atakushika kwa mkono wake wa kuume.
Amen.
Yes.
Bwana mwenyewe amesema usi.
Ogope.
Bwana amesema usi.
Ogope.
Ogope.
Bwana amesema usi, maana atakusaidia.
Ogope.
Bwana ameahidi, ameahidi. Sikiliza. Leo ukipokea simu kwa rais akakupigia, mwanangu Adriano, mwanangu Samsoni, usiogope, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Si utabadilisha mwendo? Ulikuwa unatembea hivi, ulikuwa unatembea hivi, tunaanza kuona unatembea hivi, si ndio?
Ndiyo.
Kwa sababu kuna mkuu wa nchi amekwambia usifanye nini?
Usiogope.
Usiogope.
Ukiwa na kakesi mahakamani ukaona simu inakuja, mwanangu usiogope, utaanza kubadilisha mwendo kwa sababu umepigiwa simu usifanye nini?
Usiogope.
Sasa Bwana ama Bwana amesema usiogope, usifadhaike,
Amen.
Amen.
usiogope, usifadhaike, usiogope, yuko pamoja nawe, atakutia nguvu, atakushika kwa mkono wake wa kuume.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mshike jirani yako, mshike jirani yako, mwambie mpendwa, usiogope, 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 usiogope.
Amen. Usiogope, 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 usiogope.
Mwambie usiogope, usiogope, usiogope.
Usiogope.
Mwambie usiogope, mwambie usiogope, mwambie usiogope, mwambie usiogope.
Usiogope. Usiogope. Usiogope. Usiogope.
Bwana yuko pamoja nawe.
Bwana yupo pamoja nawe.
Halo, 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 halo.
Halo. Halo.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi sitaogopa.
Amen. Yes.
Bwana ameahidi kuwa pamoja nami, sitaogopa.
Amen.
Wachawi wajikusanye Tegeta nzima, sitaogopa.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usiogope.
Yes.
Yes.
Shetani ana vitisho vingi, lakini usi.
Ogopa.
Ogope.
Zaburi 23 na mstari wa 4. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vitanifariji.
Amen.
Biblia inasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitafanya nini?
Sitaogopa.
Sitafanya nini?
Ogopa mabaya.
Sitaogopa mabaya.
Kwa maana wewe upo.
Moja
Pamoja nami.
Kwa maana wewe upo.
Pamoja nami.
moja.
Kwa maana wewe upo.
Pamoja nami.
Kwa maana wewe upo.
Pamoja nami.
Bwana anapokuwa na wewe usiogope.
Amen.
Haijalishi hata mwenyekiti wa kijiji amekuacha, achana naye, mwacha aende, maadamu Bwana amesimama nawe. Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Kabisa kabisa.
Amen.
Yes.
Oh, maneno ya Mungu ni matamu.
Yes.
Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Unaweza ukawa hauyaelewi haya maneno. Katika bonde la uvuli wa mauti, hapo hamna pilau, hapo hamna kicheko, hapo ni machozi ya damu, hapo ni Huzuni. Hapo ni huzuni. Ni mahali ambapo rafiki zako wanakuacha, ni mahali ambapo ndugu zako wa karibu wanakuacha, ni mahali ambapo unasahaulika katika jamii yako, ni mahali ambapo umepita kwenye changamoto za kutisha, ni mahali ambapo unaona Mungu amekuacha. Biblia inasema usiogope, usiogope,
Amen.
Amen.
usiogope, usiogope.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiogope. Bwana ameahidi usiogope.
Amen.
Bwana ameahidi usiogope. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako usiogope.
Usiogope.
Hata kama kale kamchumba kama kukimbia, usiogope.
Usiogope.
Hata yule jirani uliyekuwa unamtegemea sana amekwenda, usiogope.
Usiogope.
Hata kama umepokea barua ya benki kuja kuuza nyumba yako kwa sababu ya kale kamkopo, usiogope.
Amen.
Alo, kama tuko pamoja sema amen, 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 amen.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia, kwa njia, kwa njia. Maana yake ni kwamba hata waweke vikao na vikao, wachawi wakuu wa mafrimasoni wajiweke kikao kwa ajili yako, hata kama kikao hicho mwenyekiti ni shetani, alafu mwenyekiti msaidizi ni mapepo yote na wachawi wote na nakwambia Bwana bado yuko upande wako.
Yes.
Usiogope, usiogope,
Amen.
Amen.
usiogope.
Amen.
Bwana atakushindia. Biblia inasema adui atakuja kwa njia moja, lakini mbele ya macho yako, mbele ya macho yako ya damu na nyama, mbele ya macho yako, mbele ya macho yako, mbele ya macho yako, Biblia inasema Bwana atawapiga, watatawanyika kwa njia saba.
Amen. Yes. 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 Amen.
Bwana, na utamtukuza Bwana.
Yes.
Halo, niseme nisiseme?
Hello. Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Vita sio yako, vita ni ya Bwana.
Amen.
Vita sio yako, vita ni ya Bwana.
Amen.
Amen.
Mshike mkono jirani yako, mwambie vita sio yako.
Vita siyo yako.
Usiumize akili yako. Mwambie jirani yako usiumize akili yako.
Usiumize akili yako.
Vita ni ya nani?
Vita ni ya Bwana.
Vita ni ya nani?
Ya Bwana.
Vita ni ya nani?
Ya Bwana.
Vita ni ya nani?
Ya Bwana.
Kutoka 14 mstari wa 13 hadi 14, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena, hamtawaona tena.
Amen.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza.
Yeah.
Unaona, vita sio ya kwako. The battle is not yours. Vita sio ya kwako. Biblia inasema hao Wamisri mnaowaona, hao Wamisri mnaowaona leo, hao Wamisri mnaowaona leo, hao Wamisri mnaowaona leo, hamtawaona, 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 hamtawaona.
Tena. Tena. Tena.
Kwa maana Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza.
Tena. Kimya.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
Yes. Hallelujah.
Vita sio ya kwako. The battle is not ours. Sio ya kwetu vita.
Yes.
Ukipambana na mimi, mimi sipambani na wewe.
Yes.
Ninamwambia aliyenishikilia kwa mkono wa kuume.
Amen.
Ninamwambia Bwana wa mabwana, onekana kwenye changamoto yangu.
Ndio. Amen.
Onekana kwenye ugonjwa wangu.
Amen.
Onekana kwenye ugonjwa wangu.
Amen.
Onekana katika hali yangu ya kiuchumi.
Amen.
Onekana kwenye familia yangu.
Amen.
Onekana kwenye huduma yangu.
Amen.
Bwana, vita sio ya kwangu, vita ni ya kwako.
Yes. Amen.
Halo, kama tuko pamoja sema amina, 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 amina.
Hello. Amina, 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 amina.
Sema tena amina, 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 amina.
Amina, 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 amina.
Sema tena amina, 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 amina.
Amina, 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 amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 43 na mstari wa 2. Upitapo katika maji mengi Nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen.
Upitapo katika maji mengi. Kwa wale wanaojua kuogelea wanaweza wakawa mashahidi. Mimi sijui kuogelea hata kidogo. Nilipoenda Finland, Simoni akanipeleka kwenye swimming pool kunifundisha kuogelea. Tena tulianzia mazoezi kwenye swimming pool lile kama la watoto, kwa sababu aliogopa ninaweza nikafia kule. Najua kusafirisha mwili ni gharama. Kwa hiyo tukaanzia kwenye swimming pool kama la watoto, lakini nilikuwa ninakunywa vibaba vya kutosha. Sikiliza, wale ambao wamewahi kuwa wavuvi wanaweza akaelewa. Ukidumkia kwenye kina kirefu cha maji unakufa huku unajiona, unajitahidi kufanya hivi. Wakati mwingine nilipokuwa naogelea, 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 ninafikiri kwamba nitakuwa nimefika katikati ya uwanja, nikiinuka hivi, kumbe nchi kavu hii hapa. Siwezi. Sikiliza, unapopita katika maji mengi ndugu yangu, wewe ukipita kwenye maji mengi ukidumkia, hebu wale ambao wameshawahi kupata ajali ya ziwani wanaweza akakueleza. Wale walionusurika wakadumkia kwenye maji alafu wakaokolewa wanaweza akakueleza. Si kitu cha mtoto, si kitu cha mtoto. Lakini Bwana anasema utakapopita katika maji mengi usiogope, kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Hey. Yes.
Sikiliza, maandiko yanayosema usiogope ni mengi. Ni kumwamini tu Bwana.
Yes.
Usiogope. Sijui kwa nini nilikuwa nimeandaa somo lingine kabisa. Tena kichwa nilikuwa nimelipa sababu za kuimarisha mahusiano yako. Yaani jana nimetoka kwenye praise naambiwa cancel, cancel. Watie watu moyo. Bwana, mbona nimeshaandaa vifungu vyote na sehemu zote za somo na cancel. Inaonekana kuna mtu unapita kwenye changamoto. Nataka nikutie moyo.
Yes.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Bwana amenisisitiza nikwambie yuko pamoja nawe.
Amen.
Yuko pamoja nawe.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Mpendwa, usiogope.
Amen.
Inua imani yako kwa Bwana.
Yes.
Inua imani yako kwa Bwana.
Yes.
Inua imani yako kwa Bwana. Inua imani yako kwa Bwana.
Amen. Amen.
Usirudi nyuma.
Amen.
Usiuache wokovu.
Amen.
Usiuache wokovu. Majibu yako yako karibu.
Amen. Amen.
Usiuache wokovu.
Amen.
Usiuache wokovu. Majibu yako yako karibu mpendwa.
Amen. Amen.
Usirudi nyuma. Mwambie jirani yako, mshike mkono, mwambie usirudi nyuma mpendwa.
Yes. Usirudi nyuma mpendwa.
Usiuache wokovu mpendwa.
Usiuache wokovu mpendwa.
Majibu yako yako njiani mpendwa.
Majibu yako yapo njiani mpendwa.
Usiuache wokovu.
Usiuache wokovu.
Hali unayopitia isikuhubirie.
Hayo unayopitia usihubirie.
Isaya 41 na mstari wa 13. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nitakwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Amen.
Mimi nitakusaidia.
Amen.
Mimi nitakusaidia.
Amen.
Usiogope.
Yes.
Bwana atakushika kwa mkono wako wa kuume.
Amen.
Usiogope mpendwa.
Yes.
Hali yako unayopitia isikuhubirie.
Amen.
Bwana yuko tayari kukusaidia. Mimi sijui hali ya kila mmoja, lakini Bwana amenipa msukumo. Inaonekana kuna mtu yamkini alikuwa anatamani kurudi nyuma. Maisha yake anapoyaona anaenda mbele, haelewi kama inaenda mbele au anarudi nyuma. Maana yake jana, yani tunapofika leo afadhali ya jana. Mambo hayaeleweki. Nikutie moyo. Na wengine wameanza kukudhihaki katika tatizo unalopitia. Wengine wanasema utoboi, bibi yangu hakutoboa, babu yangu katika tatizo hilo hakutoboa. Nakwambia hata kama hakutoboa, tunaamini Yesu yupo kwa ajili yetu.
Amen.
Atatusaidia, atatusaidia, atatusaidia.
Yes. Amen. Amen.
Halo, unapenda nikwambie kitu?
Hello. Amen.
Ndio.
Unapenda nikwambie kitu?
Amen.
Ndio.
Katika Isaya 49 na mstari wa 16, Biblia inasema tazama, tazama, maana yake anakusisitiza, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Bwana ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Anatujua, anajua hali yako, anajua hali unayopitia, anajua shida yako.
Ndio. Ndio.
Usiogope.
Amen.
Amen.
Ngoja nimalize hivi.
Yamkini umeachwa hata na ndugu zako. Yamkini marafiki zako wamekuacha. Unajua, unapokuwa na pesa unakuwa na marafiki wengi. Kuna wakati mambo yako yanakuendea vibaya, hata mtu wako wa karibu anaweza akakuacha. Majirani zako ambao walikuwa wanaona wewe ni mtu wa maana, sasa hivi wanakuona kama haueleweki tena. Unajua, usipokuwa na pesa hata kwenye misiba au kwenye vikao unaonekana hauna pointi. Hata kama ukitoa wazo la maana, na tajiri akatoa wazo tu ambalo ni sawa na pumba, ataonekana yeye amefanya kitu cha msingi kuliko wewe. Nakwambia ndugu yangu, usiogope, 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 usiogope.
Amen.
Kuna majira yanakuja kwako.
Amen. Yes.
Bwana anaachilia baraka.
Amen.
Oh, wale waliokudharau wataanza kukupigia saluti.
Amen. Amen.
Bosi, unaelekea wapi?
Amen.
Bosi, nikusaidie nini? Haleluya!
Amen.
Mshike mkono jirani yako, mwambie usiogope.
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 Naomba tusimame. Unaweza ukawa unapitia kwenye jambo gumu, jambo zito ambalo akili yako haizai matunda, akili zako hazizai matunda kabisa, na kila sehemu unaona ni ukuta, haujui nini cha kufanya, na umeshauriwa ukawaone waganga, na wengine wanakuja na shuhuda nzito nzito, wanakwambia babu yangu alipona kwa mganga aliyepo Bagamoyo. Nikwambie, usiende kwa mganga. Tunaye Mungu anayejibu kwa moto. Ni wakati ambao tunamwamini Bwana. Kama una changamoto yoyote, una jambo lolote, unatamani upate kazi, unatamani uoe, unatamani ufanikiwe kwenye biashara yako, unatamani Bwana ajibu haja ya moyo wako, njoo mbele. Njoo mbele kwa kumwamini Mungu. Kwa hii dakika moja, naomba uiandike tarehe ya leo. Naomba uiandike tarehe ya leo. Naomba uiandike tarehe ya leo. Tunapokwenda kufanya haya maombi, tunamwamini Mungu hawezi kushindwa. Ahadi zake ni kweli na hakika. Naomba njoo mbele. Usiwe kama Martha ambaye alipoteza imani. Na nitafunga mlango huu kwa wale ambao wana sita sita, kwa sababu Bwana hapendezwi na wanao sita sita. Naomba njoo mbele kwa dakika hii moja. Tutaomba nawe na Bwana atafanya. Kama ni masomo yako, kama ni ndoa yako, kama ni uchumi wako, kama unatamani kupata kazi, kama unatamani Mungu akuinue kihuduma, kama chochote ambacho unatamani Bwana afanye kwako, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. It's your time now, it's your time. Ni wakati wako, ni wakati wako. Bwana anatamani akufanyie jambo. Ni wakati wako, ni wakati wako. Njoo, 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 njoo. Naomba watumishi wa Mungu njooni tuombe kwa ajili ya watu hawa.
Mtumishi wako Bwana wako mbele zako, mfalme mwema. Nafahamu namna walivyo Bwana, naona yale yanayowasibu, yale yanayowatesa. Mungu wangu, wameangalia milima, hawakuona msaada pengine popote ila kwako Mungu wa uzima. Sahi e Bwana, wamekukimbilia wewe Mungu, ili uweze kukutana na haja zao e Mungu. Bwana, wengine ni magonjwa, wengine ni matatizo mbalimbali ya kimaisha. Mungu wangu, wewe unafahamu, hakuna usilolijua. Mungu, ninakusihi kwa ajili ya kila mmoja wetu, Mungu ukapate kukutana na haja yake, namna navyoteswa, namna navyosumbuka. Mungu wangu, ukamtue mzigo dada huyu, ukamtue sasa mateso na mizigo aliyoibeba kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukakutane na haja yake. E Mungu, wewe ni Mungu jibuye kwa moto, ukaonekane kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea majibu yako, pokea mahitaji yako sasa. Mungu wangu, kamtendee. Unafahamu e Bwana namna navyosumbuka, namna navyodai kwako Bwana, ukakutane na haja yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu, ninakusihi kwa ajili ya vifungo na mateso alivyonayo, Mungu wangu, kaonekane juu yake. Binti huyu e Bwana, unamfahamu Mungu wa uzima, amekukimbilia wewe Bwana ili asiaibike.
Mungu wangu anahitaji heshima kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Kaende kumheshimisha, akatangaze matendo makubwa unayomtendea Mungu wa uzima. Yale anayoyaona ni shida kwake, saa ina dakika hii, Bwana, yakapotee kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, pokea majibu ya maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, kutana na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Yale yanayomsibu Bwana unaona, Mungu wangu kamuonekanie, Mungu wangu katende kwake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu ni Mungu tendaye, tunaamini Bwana kutenda kwako. Mungu wangu, kama ni shida ya magonjwa, kama ni shida ya kikazi, kama ni shida ya masomo, kama ni shida ya kiafya, Mungu wangu kakutane naye. Bwana, ninakusihi ukawaguse kwa mguso wako. Mguso wako Bwana unagusa moja kwa moja. Watu wanapokea uponyaji, watu wanapokea majibu Bwana yao kwa ajili ya shida walizo nazo. Mungu wangu ninakusihi wote hawa Bwana ambao wamesimama mahali hapa Kristo, Mungu wangu wanakutegemea wewe, wanakuamini wewe Mungu wa uzima, ajili ya uponyaji, ajili ya uzima. Bwana, majibu yako yakawe halisi katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Pokea majibu ya haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo majibu ya haja ya moyo wako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Bwana na awatendee sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yake, namna ambavyo wewe umekusudia kwake. Bwana na akutendee sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana uliye mwokozi wa maisha yetu, na maana kushukuru. Amen.